Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nahodha wa timu ya taifa Mbwana Samatta amewahakikishia Watanzania kuwa watapigana kufa na kupona kupata ushindi katika mechi yao dhidi ya timu ya taifa ya Uganda. Akizungumza baada ya kutembelewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Machi 23, 2019, Samatta amesema kuwa hatakuwa nahodha wa timu peke yake bali ataiongoza nchi kupata ushindi.
Unajua, nimekaa pale na furaha, sio kwa sababu labda mechi imekuwa kubwa sana tofauti na ilivyokuwa, lakini kwa sababu naona naenda kuiongoza nchi katika siku ya kesho, kwamba nitakuwa sitokuwa kapteni kwa ajili ya wachezaji peke yake, bali nitakuwa kapteni kwa ajili ya wananchi wote wa Tanzania. Kwa niaba ya wachezaji, mimi naweza kusema kwanza, sijawasahau jamani, ndugu zangu wana michezo wote ambao mko hapa, ambao hamko kambini na sisi na mmeamua kuja kwa ajili ya shughuli kama hii. Kwanza kwa niaba ya wachezaji tuna furaha kwa sababu mmekuja kwa ajili ya jambo hili, ni kwa ajili ya jambo letu pamoja ni kwamba jambo la Watanzania wote. Lakini sisi ndo watu ambao tutakuwa dakika za mwisho tukiwawakilisha nyinyi. Kwa hiyo ni jambo kubwa, tunashukuru mmekuja na hamasa tumezisikia. Kwa niaba ya wachezaji mimi nawashukuru wote ambao mko hapa, mmekuja na tumesikia maneno yenu. Kesho wanajeshi nafikiri wako tayari kwa ajili ya kwenda kuitumikia nchi. Na hilo ndo kubwa, kwamba bendera yetu ya Tanzania isimame, dunia itambue, Afrika yote ijue. Hilo ndo kubwa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya Saidia Taifa Stars Ishinde na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema kamati yake itatoa shilingi milioni 10 kwa kila mchezaji wa timu hiyo iwapo timu itafuzu kucheza michuano ya mataifa ya Afrika AFCON. Naye waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamis Kigwangalla ameahidi kuwapeleka katika mbuga ya wanyama kwa ajili ya mapumziko iwapo wachezaji hao wataibuka na ushindi.